Mbunge wa jimbo la Chemba Mheshimiwa Moni Lujuo amefanya ziara katika kijiji cha Nkulari kilichopo kata ya Mrijo wilayani Chemba. Na katika ziara hiyo Mheshimiwa Moni Lujuo amefanya ukaguzi wa zahanati mpya ambayo ujenzi wake umekamilika. Mheshimiwa Moni Lujuo ameahidi kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya viti na mabenchi ambavyo watakalia wagonjwa na watu mbalimbali. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Moni Lujuo amechangia mashuka 10 yatakayotumika katika zahanati hiyo.
Habari ya saa hizi, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji na diwani wa viti maalum, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndugu zangu wote wa kijiji cha Nkulari. Nimefika hapa, nimetembelea zahanati yetu, ni kweli naona imekamilika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi kwa michango yenu mbalimbali. Nafahamu nguvu zenu za wananchi kwa ujumla ndizo zilizofanikisha kufika jengo hili kwenye lenta. Na baada ya hapo tukapata fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sana sana. Nafahamu kazi kubwa imefanyika, lakini hapa tuliletewa fedha taslim milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo hili, na sasa linaonekana limekamilika tayari kuanza kutumika. Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri pamoja na baraza la madiwani kwa sababu walitenga pia fedha milioni 27 ambayo ilikamilisha mradi huu wa zahanati. Na ninaamini kwamba muda sio mrefu, ndani ya mwezi huu tutaanza kutoa huduma kwenye zahanati hii. Lakini nafahamu kuna changamoto kidogo. Changamoto iliyopo nyingine ni kuhusu mabenchi ambayo hapa watakuwa wanakalia baadhi ya wagonjwa hapa nje, ambao mimi ninatoa milioni 1 kwa ajili ya kuchangia ili mabenchi haya yatengenezwe, ili basi wagonjwa wanapokuwa wanasubiria hapa watakaa kwenye mabenchi. Lakini zaidi ya hapo nachangia mashuka 10 ili yaweze kuanza kutumika kwenye zahanati hii. Nataka nichukue fursa hii tena kuwashukuru kwa ujumla wenu. Kwa kweli watu wa Nkulari ni watu waungwana sana. Mmeshiriki kwa pamoja. Ndio maana tumetangulia kuwashukuru nyewe wenyewe, kwa sababu bila nyewe kujenga mpaka kwenye lenta, naamini pia Mheshimiwa Rais ingekuwa sio rahisi kuleta fedha milioni 50, lakini pia sisi kama halmashauri kuchangia milioni 27. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa jitihada zenu, kwa nguvu zenu za wananchi, lakini pia nafahamu, natambua umuhimu wa afya, umuhimu wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya yanapata hii huduma muhimu.
Nao viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa kijiji pamoja na diwani wa kata wakawa na haya ya kusema.
Ninashukuru sana kwa kutufikia kuja kukagua jengo letu hili ambalo mmeliwezesha nyinyi. Mimi naweza nikasema mmetusaidia nyinyi mpaka likawa limepatikana. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kukamilisha jengo letu hili ambalo tulikuwa tumeanza kwa nguvu za wananchi, lakini kwa bahati tukafikia hapo kiwango cha lenta na sasa hivi ndio kama linavyoonekana. Pia vile vile Mheshimiwa Mbunge, mimi nakushukuru sana. Bila ya nyinyi kutoka huku kwetu sisi tulikuwa mbali sana. Kwa hiyo nguvu zenu nyinyi sisi tunazishukuru sana, pamoja na Mheshimiwa Diwani ambapo mmetushughulikia kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tuna tatizo kubwa kwa kweli la zahanati kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tunaenda mpaka Mrijo huko ambapo ni mbali kabisa. Kwa hiyo adha hii naona inaendea mwisho. Asanteni sana na kushukuru sana kwa hili. Karibuni sana.
Asanteni ndugu wananchi wa kijiji cha Nkulari kwa kuonyesha mfano. Huu ni mfano mzuri, na baada ya kuonyesha mfano serikali imeongeza nguvu ya Mama Samia na hatimaye mbunge wetu amezidi kulisukuma jambo hili na kufikia hapa. Hivyo basi hili jengo ni la kwetu sisi sote. Basi tunachokiomba tu Kuna vifaa vitakuja hapa, kuna meza, kuna nini, kuna nini. Tunaomba tulitunze jengo hili kama mboni ya jicho lako au kama mboni ya macho yetu, kwa sababu tukiendelea kulitunza litadumu. Lakini tukisema tu tufanye, unakuta uharibifu, hamuoni roho iwaume, hamuoni nini. Lakini muone ni pesa za serikali na ni pesa za sisi wananchi wenyewe wa kata hii, wa wilaya hii na nchi kwa ujumla.
Baada ya ukaguzi wa zahanati hiyo, Mheshimiwa mbunge alipata wasaa wa kusikiliza kero mbalimbali za wananchi.
Kuna eneo letu liko pale la malisho. Wakati wa nyuma eneo hilo lilikuwa wazi, lakini leo hii halipo, limepotea. Na mpaka sasa hivi nakumbuka, labda mwenyekiti amesahau tu kukuambia kwamba limewekwa na beacon. Eneo ni la kwetu toka enzi hizo. Wamekuja wakuu wa wilaya zaidi ya watatu, wametukabidhi, na matokeo yake hata mwenyekiti alikamatwa akawekwa ndani kwenye eneo hilo hilo ambalo la kwetu. Eneo hilo hilo pamoja na sifa hizo, Mheshimiwa mbunge, huenda likakukosesha kura, kwa sababu eneo ni mali yetu toka enzi hizo. Lakini cha kushangaza, wewe kama mbunge yote umeyafanya mazuri zaidi, hatuna shaka. Lakini je, hilo eneo letu ambalo ni mali yetu, sisi ni wafugaji, na limepelekea hata mwenyekiti wa kijiji amekuja kamatwa akiwa hapo ofisini na akawekwa ndani kwenye eneo letu hilo. Tumezungumza mpaka wakuu wa wilaya, mheshimiwa diwani tumefika naye mpaka hapa.
Na kwa upande wa elimu, mkuu wa shule ya msingi Nkulari amempongeza Mheshimiwa Monni kwa juhudi mbalimbali ambazo anazifanya katika sekta hii ya elimu. Pia mkuu huyu wa shule ameelezea changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili shuleni hapo.
Mimi ni Mwalimu Kasimu Badia, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkulari. Kwa kweli tunasema kulu nafsi dhalikal maut, lakini naogopa kusema uongo kwamba naogopa kufa baadaye kuna adhabu. Kila nafsi itaonja nini? Umauti. Mimi niwaambie Wanankulari na wazazi wa Nkulari, tumezoea kuita kwamba wazazi wa Nkulari, si ndivyo? Lakini hiki kikao ni cha mheshimiwa. Mheshimiwa mbunge kwa upande wa elimu aliyoyafanya ni makubwa. Na mheshimiwa mbunge, mimi niwaambie kwamba katika elimu, la kwanza kanunua mashine ya kudurufu karatasi za mitihani halmashauri ya wilaya ya Chemba ya shilingi milioni 12. Hili hajalisema, milioni 12. Lakini pia mheshimiwa mbunge huyu kila tukimaliza mwisho wa mwaka walimu wakuu huwa anatutoa out. Tunajua out eh? Anatutoa out. Tunapelekwa Kondoa pale, tunaenda kutulia, tunaongea kuhusiana na elimu tu kwamba tunawasaidieje watoto wa Chemba. Siku nzima anatulipia na gesti ya kulala. Lakini pia mheshimiwa mbunge, mimi nimekuja mwaka jana hapa mwezi wa 4, tulikutana Isusumi. Nimefika siku ya kwanza nikaomba serikali ya kijiji, kuna madarasa mabovu kweli yanahitaji kukarabatiwa. Wakasema kuna mifuko ya simenti ya mheshimiwa mbunge, sisi tunakuibia. Kwa hiyo serikali ya kijiji imekarabati madarasa mangapi? Mawili. Lakini hii yote imetokana na nguvu ya nani? Ya Monni, si ndivyo? Lakini pia mheshimiwa mbunge, juzi kati hapa tuko Dodoma, walimu tunaenda kununua viwanja. Alitukuta mjini pale akiwa katika bunge la bajeti, aliacha bunge akatufuata sisi walimu wa Chemba, akatupeleka hotelini, akatupatia chakula cha mchana na asubuhi. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu wa Nkulari, wazazi wenzangu, mheshimiwa mbunge anafanya makubwa kweli kwenye elimu.
Na ndio maana hata hapa huwa akisimama kila sehemu, kila mkutano wake hawezi kuacha kusemea nini? Elimu. Na mimi niwaambie, tufundishe watoto wetu. Mama Samia anatoa hela nyingi sana kila mwezi. Kila mwezi fedha anazotoa ni nyingi sana. Yaani kwa upande wa Mama Samia mimi sintomsemea. Yaani ametengeneza madaraja ya magari, ametengeneza madaraja ya watu, lakini sisi watumishi ametutengenezea madaraja yetu. Sisi hapa nilipo, nipo kwenye madaraja naelea. Sasa hapo mnaposema kwamba madaraja ya watumishi ni msamiati, lakini mimi hapa nilipo nipo kwenye daraja, nafurahi. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi wetu walioko mbele yetu kupitia Moni, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chemba, na jana tulikuwa tunafanya mtihani, swali likaulizwa, ni nani anayewakilisha kiongozi, nani anayewakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayewakilisha wananchi? Watoto walijibu wote mbunge. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mheshimiwa, mimi nikuombe sana, endelea na moyo huo. Endelea na moyo huo, watu wasikukatishe tamaa. Katika kazi kuna changamoto na changamoto, hata sisi tuna changamoto, lakini sisi tuendeleze taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa mbunge, pale shuleni tuna changamoto nyingi, zipo nyingi mno. Mwenyekiti wangu yuko hapa wa kamati ya shule, nazisema hapa mbele yake na yeye anazisikia. Moja, upungufu wa madawati. Mbili, upungufu wa madarasa. Tuna madarasa 6 tu. Awali hawana pa kusomea. Darasa la kwanza hawana pa kusomea. Lakini kwa kuwa wao ni watoto wadogo, tumewapa kipaumbele, tumewapa darasa bora zaidi. Idadi ya wanafunzi wako 460. Sasa hiyo changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, choo cha wanafunzi ni kibovu. Idadi ya wanafunzi 460, matundu ya vyoo yako 6. Wasichana wanatumia matatu, wavulana wanatumia matatu. Mheshimiwa mbunge, changamoto nyingine, sasa hivi baraza la mitihani limebadilisha muundo wa ufanyikaji wa mtihani. Sasa hivi kuna mitihani mingi sana. Fedha tunayolipwa wewe unajua. Zile fedha wewe mwenyewe unazijua. Fedha tunazolipwa hazitoshi. Na kila siku wazazi huwa nawaambia fedha hazitoshi. Na leo kama mimi huwa naficha ficha, nasema wanaoidhinisha fedha yuko hapa. Zile fedha hazitoshi. Mitihani inayofanyika ni mingi. Kwa wiki tunafanya mitihani mitatu kwa wiki, ili watoto waweze kuzoea muundo mpya. Hivyo pamoja na changamoto zote nilizosema, kipaumbele kwangu kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nkulari, tunaomba ombi kwako. Tunaomba ombi kwako. Mashine ya kudurufu karatasi angalau ya kiwango cha chini kisichopungua shilingi 700,000. Hilo ndio ombi langu.
Baada ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi wa kijiji cha Nkulari, Mheshimiwa Monni, mbunge wa jimbo la Chemba, akawa na haya ya kusema.
Mshukuru mwalimu. Mwalimu ameongea kweli, mwalimu anaonyesha ni mwalimu kwamba ameshukuru kwa vilivyofanyika, alafu akaomba. Na mimi hapa hapa nimemtamwambia nitampa 700,000 kwanza zile za nini? Za print, kwa sababu na yeye kwenye maongezi yake unasikia anasema kipaumbele chake namba moja ni nini? Watoto waanze kufanya mitihani. Yaani anafikiria ili watoto waweze kushindana na watoto walioko kule Chemba, na wao lazima mitihani yao idurufue mara kwa mara. Kaoleza shida, lakini akasema kama anataka kusaidiwa haraka, asaidiwe kwanza kwa ajili ya watoto kufanya mazoezi ya mara kwa mara.
Kuna upungufu wa madarasa ambaye nataka niwahakikishie. Sasa hivi tunavyoongea tumeletewa fedha kwa ajili ya madarasa ya shule mbalimbali. Nataka niwahakikishie Nkulari ni moja ya shule ambaye fedha zikija tutaipa ili kupunguza upungufu wa madarasa uliopo. Tutafanya hivyo. Tulikuwa Ndoroboni kwenye ziara ile. Nani tulikuwa naye? Lakini bahati nzuri tumeombea na wamepewa madarasa 4 sasa hivi wanajenga. Kwa hiyo tutaenda kuwaombea. Hoja msingi kwamba tumetambua kuna shida na wajibu wetu wa msingi kwa utaratibu tutatatua changamoto. Nataka nikuhakikishie hayo aliyosema upungufu wa madawati, tuna utaratibu wa kutengeneza madawati kila mwaka, na moja ya eneo ambalo tutalizingatia mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu ya madawati tutawaletea na hapa, na nitakuja kukabidhi mwenyewe pale itakapokuwa imekamilika. Madarasa nimeongelea, choo cha wanafunzi kwa kweli ni kipaumbele. Kama mmenoti, sehemu zote ambazo tunapata fedha za madarasa tunapata vyoo, tunapata za matundu ya vyoo pia. Pale Kidoka shule msingi tumepewa madarasa 4, lakini tumepewa pia milioni 12 kwa ajili ya matundu 10 ya vyoo. Kwa hiyo naamini tutakavyoenda kuombea madarasa tutaomba na matundu ya vyoo ili na sisi tuwe na vyoo vizuri. Jambo kubwa ambalo nimeliona na mimi kidogo limeniingia akilini na nimeona ni uonevu ni issue ya malisho. Issue eneo lenu la malisho. Hiyo kwa kweli nimeichukua kwa kiwango kikubwa. Na mtu anayehusika na haya matatizo huwa ni DC, mkuu wa wilaya, ndio anahusika na matatizo yote haya. Kuna matatizo ya mkurugenzi. Tukiongelea madarasa, tunaongelea mkurugenzi na mimi, tunatakiwa tupambane wote. Tukiongelea issue ya mipaka, issue ya migogoro, ni issue ya mkuu wa wilaya. Lakini nataka niwahakikishie, leo ninaenda kuongea naye na nitaongea naye kwa kina ili aje amalize huu mgogoro kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa ndugu zangu? Sio nyie tu, hata mimi sipendi. Yaani mbabe mmoja tu eti anakuja tu alafu anafanya ubabe ubabe, haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa hata kidogo.